Na mtazamaji, ni miaka zaidi ya 30 mpaka 50 wananchi wa mji wa Tunduma wamekuwa na adha ya upatikanaji rahisi wa maji safi na salama. Leo hii hapa wanashangilia kupata huduma hii ambayo kwa muda mrefu imekuwa haipo.
Tumepata shida ya maji kwa miaka mingi sana, lakini tunamshukuru Mungu maji yamekuja, wala hatuna wasiwasi yoyote, ila shida yetu tu ilikuwa kwenye tundoo tudogo tu. Kama nipo kazini, kwa sababu mtoto anakuwa yupo nyumbani, nitakiwa bebe kindoo kidogo asombelee maji, kama ni kwenye jaba ajaze. Sasa walivyosema mpaka lita 20 na kindoo kidogo kisiwepo kwenye bomba kisionekane, ilikuwa shida, ikatupa changamoto sasa kwamba tutawaachaje watoto watuchoteeje maji kwa sababu vindoo vidogo hawabebi. Lakini sasa tunashukuru kwa sababu wameturuhusu kuchote kwenye vindoo vidogo. Kuhusu gharama wametuwekea vizuri kwenye hiyo 50, vindoo viwili 50, kindoo kimoja ni 50, iko vizuri.
Walichimba hao watu wenye mahoteli na nini, kwa hiyo tulikuwa tunachota kwa shilingi 100 ndoo moja. Changamoto ambayo tumeiona kwa sasa hivi ni ile ambayo walikuwa wanatukatalia kuchukua vindoo vile vidogo vya lita 10. Lakini mheshimiwa amezungumzia vizuri kwamba uje na vindoo vyako viwili utapata maji kwa ile bei shilingi 50.
Wananchi wa hapa wanadai kwamba ndoo moja ya lita 20 wanalipa shilingi 50. Lakini akija na ndoo moja ya lita 10 analipizwa shilingi 50 hiyo hiyo. Mnatumia mantiki ipi kuchaji shilingi 50 level moja ndoo ya lita 20 wakati tunasema lita moja ni shilingi 13 na ndoo ya lita 10?
Hapana, labda kama kuna changamoto hiyo
Changamoto hiyo nimeisikia kwa wananchi.
niseme yani ndoo ambayo inatakiwa kutumika ni ndoo ya lita 20 na inauzwa shilingi 50. Ndoo mbili ambayo sisi tumepewa na EWURA
Na labda cha kuongeza, kama mwananchi ana ndoo ya lita 10 mnafanyaje? Mnamsaidia?
tunaziconvert kwa sababu ni vindoo viwili, vidoo viwili anakuja navyo
Kwa hiyo anaruhusiwa na ndoo ndogo. Vidoo viwili. Kwa hiyo mchaji kwa lita 10.
yeah, hatuchaji kwa lita 10. Huwezi ukapata shilingi 25. Kuipata kwa mazingira ya kwetu ya Kitanzania sasa hivi 25 huwezi kuipata. Ni rahisi kuipata shilingi 50.
Kwa wananchi mmesikia?
Ipo lakini
Kwa bibi mzee ambaye hana hela kabisa ya kulipia, unafanya
huwa tunatumia watendaji huwa tuna msamaha. Mamlaka huwa inatoa msamaha kwa mtu ambaye ataonekana hana uwezo huo. Tunatoa ndoo kadhaa, hata ndoo 3, 5 kwa siku angalau atumie. Ila sasa inafanya mchakato kutoka kwenye mtaa, itakuja kutupitia, tutaenda kuverify, tunampa hiyo msamaha.
Mtendaji, zoezi mnafanya?
So far bado, lakini kuna changamoto ya ndoo hizo ulizosema. Kwa hiyo tumeomba kwamba kwa kuwa ndoo ni lita 20, kwa hiyo mwananchi akaja na vidoo viwili vya lita 10, basi achote apewe kwa maana shilingi 50.
Mnaonaje kama inawezekana kwa wale wananchi ambao wana uwezo labda wanataka wasio wanalipa kila siku shilingi 50 50, mkatengeneza coupon labda za kwa mwezi, mwananchi anakuja anachota tu kwa kutumia coupon yake, labda analipia kwa mwezi mzima, kwa wenye uwezo, lakini wasiokuwa na uwezo watatoa shilingi 50 50, kwa sababu hii swala la kulipa 50 baada ya 50 naona kama ni kero
Ngoja tulichukue.
kama itawezekana.
Kitu cha kwanza kilikuwa ni kuhakikisha maji yanafika. Maji yamefika. Kitu cha pili, wataalamu wa maji na mkandarasi yuko site, wana kipindi cha matazamio. Sasa kwenye kipindi hiki cha matazamio, hayo maagizo ambayo chama kinatoa yafanyiwe kazi. Lakini kitu cha kweli kabisa ni kwamba huduma hizi za maji kwa wazee zinatolewa bure. Hakuna haja ya kuwa na masharti yoyote kwa mtu ambaye ameitumikia taifa hili akafikisha miaka 60 akawa anachajiwa kwenye maji au asubiri au awekewe masharti ya ndoo tatu, si ndoo ngapi. Mtu wa namna hiyo apewe maji wakati wowote atakaohitaji. Sasa hivi kuna RUWASA imeanzishwa, kuna kamati ambazo zinatakiwa ziundwe kwenye maeneo kama haya za wananchi, si ndio wataalamu? Kamati za maji,
Kwa mjini hapa kuna mamlaka.
mamlaka ya maji. Basi mkae haraka sana, ndani ya siku 5 mje na namna gani wananchi hawa watalipia. Maanake shilingi 50 mnayosema mimi sijawahi kuiona shilingi 50 siku hizi.
25.
Hata 25 inaonekana wapi? Sasa lazima mtengeneze utaratibu mzuri, pengine watu walipe kwa mwezi, kwa sababu mtendaji yupo anawafahamu watu wake, wanalipa kwa mwezi, wanapata huduma ya maji wakati wote wanapotaka. Nadhani mtengeneze huo utaratibu mzuri, na chama sisi tunakaribisha wakati wote. Baada ya siku 5 hizi mje muone tumefikia wapi.
Hayo ndio maneno. Na katibu.
Na ndugu mkuu wa mkoa, mimi naomba nichukue nafasi hii bila unafiki kabisa kumpongeza mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri kwa kusimamia zoezi la kuhakikisha wanatatua kero za Watanzania wanyonge maskini, akiwepo mwanamke. Maana kwenye ilani tumesema hii kazi haijafanywa na diwani. Wakati mradi huu unatekelezwa, madiwani walikuwa wamefungiwa kutokana na utovu wa nidhamu waliouonyesha kwa serikali yetu. Walimtukana Daktari John Pombe Magufuli, wakamtukana waziri wa maji, wakadhalilisha mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kazi hii imefanyika kwa usimamizi madhubuti wa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na mhandisi wa maji chini ya uangalizi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa nafasi hii, ndugu wananchi, msipende kunywa maziwa ya ng'ombe, lakini ng'ombe wenyewe mnamchukia. Ili muendelee kupata maendeleo na hilo punguzo la maji mnaloliomba liwepo, hakikisheni kwamba tarehe 24 mwezi wa 11 mnaichagua CCM kwenye mitaa yenu yote. Hilo zoezi linaanza na kujiandikisha. Zoezi najua Machadema mko hapa, lakini Chadema hapa hamna serikali, hamna hela na diwani hana kitu. Ndio maana wakati tunakuja kukagua miradi alikimbia. Kama alikuwa wa kwenu, si angekuwa na nyinyi hapa? CCM oye! Maendeleo oye! Kwa hiyo muanze kujiandikisha kuanzia tarehe 20 mwezi huu wa 9 unaokuja mpaka tarehe 26. Ni siku 7 tu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.